Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nimekaa ndipo mauti yalipomkuta Dingi.
Dingi. Ah, okay.
Nimekaa siku hiyo usiku. Usiku huo ulikuwa mrefu sana.
Mm.
Ulikuwa mrefu sana. Sijawahi kulala, ikawa kama vile nilikopo kila nikikurupuka naona hapa kuchi. Alafu nilikopo katika hali fulani kama ya uoga. Nikawa najiuliza kuna nini kwani? Nahisi wakati ule ndo marehemu mzee pengine huwa alikuwa anakata.
Sometime kuna vitu Mungu huwa anatuonesha kikitokea kitu. Nini kilitokea?
Yaani ule usiku ulikuwa mrefu sana. Yaani sikuwahi hakukuchi.
Unaona hakukuchi.
Nimelala, yaani huwa nikifumba macho hivi.
Unaona dada asubuhi.
Maana unajua vijana harakati za kuzurura zurura unachoka.
Unachoka.
Ukiweka tu kitandani imo.
Huyu.
Lakini siku hiyo ilikuwa tofauti. Nimeamka karibia mara tatu mara nne usiku. Hakukuchi. Alafu naona kama hali fulani ya uoga. Kiza unakizoea, of course ukizima taa kiza unakuwa umekizoea, lakini siku ile kiza hakikuzoeleka. Nilikuwa nina kama uoga fulani. Usiku ile nimehangaika, nimehangaika sana. Lakini sasa kipindi hicho sio kipindi kile cha kusema kwamba upige simu, kwanza kumiliki simu yenyewe ni shida.
Anasa. Unaishia kuzitengeneza tu
Kuzitengeneza. Ulivyokucha asubuhi, babangu mdogo alikuwa ndo anajiandaa kwenda kazini, na maza kama kawaida anafanya mishemishe zake, anaandaa chai.
kwenye mishemishe zake.
Lakini jinsi wanavyoangaliana, wanakuwa kama wanaona, nikashindwa kuelewa kuna kitu kama wananificha. Wakati tumekaa mezani sasa tunakunywa chai, tumeshamaliza sasa. Mzee kabla hajaondoka kwenda kazini, yule babangu mdogo ndo akaanza sasa kunichana. Akaniambia da, pole sana bwana mzee kule.
Kitoka.
Nikifikiria ndio alikuwa na ugonjwa wa muda mrefu, lakini nilimwacha yuko vizuri.
Alikuwa sawa. Hivi hapo wewe uko wapi?
Ikawa hiyo kitu yupo nyumbani huko Mtoni, mimi niko Mbagala kwa Nyoto.
Dingi yuko wapi? Aha. Ah, wewe uko Mbagala. Okay.
Wale sasa ndo wamepewa taarifa. Wamepewa taarifa, si nadhani ni asubuhi ile wamepewa taarifa.
Kwamba bwana, hebu angalieni jinsi ya kumchana Jeff.
Kwa hiyo mimi pale ndo wakanipa taarifa ile. Nilipata mshtuko kwa sababu kipindi kile ilikuwa tofauti na sasa hivi. Unaweza ukasema ndio kifo hakizoeleki, lakini sasa hivi tofauti na zamani. Zamani hata kama mtu umri umekwenda na maradhi, lakini ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana. Kwanza nilijuta, nilisema afadhali pengine ningekuwa nyumbani.
Na labda nisinge
Umeona, kwa sababu nilimisi zile final moments, alafu vile vile nilikuwa na imani huenda pengine ningefanya kitu chochote, labda ningemuombea, ningefanya
kuelewa. Yaani imani tu kwamba Dingi angekuwepo.
angekuwepo, pengine nisingekuja huku. Kwa hiyo ile ikawa kidogo imezidi kunichanganya.
Nikakutoa kwenye leo.
Ikanitoa kwenye reli.
Ukachomoka Mbagala sasa unarudi Mtoni.
Nikachomoka Mbagala narudi Mtoni, ndo nakuta msiba. Ndio pale. Kiukweli nilikuwa ni mtu wa aina tofauti. Watu walishangaa kidogo, lakini kile kitu kiliniathiri. Huwezi amini, sikulia.
Yaani mkavu tu Jafari.
Sikulia. Machozi yalikuwa hayajatoka, nilikuwa naumia ndani kwa ndani. Lakini ile kitu ilinizuru. Ilinizuru kwa sababu nimefika, wewe mbona ulii? Umeona, kulikopo kuna nani harakati za hapa na pale kwenye msibani, tukawa tumemsafirisha, tumempeleka Moshi.
Moshi.
Tulipofika kule tumezika, tumerudi. Baada ya kurudi sasa ndo uchungu ule ukawa umechochea sasa.
Ndio unaona.
Sasa ndo naona kweli
Kumbe Dingi arudi tena.
arudi tena, kwa sababu nilikopo na ile imani ya akili, ile imani ya kitoto, yani kama iko siku tu anaweza akatokea akasema bwana Mbona nani mmeweka msiba wakati mimi bado nipo?
Ataibuka.
Akili ile fulani nakwambia pengine atarudi. Kwa hiyo tulivyorudi ndo uchungu sasa ule ukawa ndo sasa nimeshaona sasa hapa kweli Faza hayupo. Faza kweli hayupo. Ndo pale sasa nikaanza kulia, lakini wakati naanza kulia ilikuwa too late tayari. Yaani tayari nimeshaanza kupata kama homa.
Ushaumia sana.
Yaani niliumwa vibaya, sikuwahi kuumwa kama vile. Niliumwa, yaani nilikuwa of course mwembamba lakini mara mbili.
Kwa mara mbili za
Niliumwa kitu ninachoumwa hakieleweki.
eleweki. Msiba umeisha, tumezika salama, tumerudi. Jafari huyu hapa anaanzia wapi? Unaniambia ulikuwa umeshazikusanya kusanya kidogo before Dingi kufariki.
Lakini sasa mipango ilifeli kutokana vile vile kama unavyojua katika swala la matatizo. Unakuwa tayari umeshavurugika, umeshaanza upya. Kutokana kuna vitu unajikuta unahitaji, alafu yale mazingira yako tayari yale ya kutafuta huku na kule tayari yameshakata tena. Unakuwa kama umeanza upya. Unajikuta ile hela, kwa nini isisaidie kwenye mambo yanayohitajika ya muhimu kuliko mimi niendelee kuibana. Of course nataka sana safari, lakini vile vile kuna hili jambo limetokea. Umeona? Kwa hiyo nikajikuta ile hela yenyewe nayo naimaliza vile vile bila kutimiza lengo. Na akili ndo inatamani nipae tu siku niamke nijikute nipo South Africa.
Pamoja na msiba, Jafari hajafikiria bado kubaki Bongo.
Bado. Yaani ile ndo ilizidi kunitia na nini niondoke. Kwa sababu nilishaona kwamba muhimili wenyewe ndo ule umeshapotea. Kwa hiyo hapo tena matumaini yale hata kama ya ushawishi nibaki hayawezi yakashindikana tena. Yaani hayawezi yakawezekana mimi kubaki Bongo. Iwe isiwe, lazima niondoke tena. Baada ya kumalizika msiba ndo nilikuwa na spidi moja yeye mwenyewe kwanza mpaka bi mkubwa anafanya mpango kwa zima. Kuna vitu alishaviona maanake kama dawa.
Ameona yani huyu huyu.
Kuna vitu nilikopo sielewi
Niambie nini ulikuwa unafanya kwenye zile spidi za mwisho sasa I need to go South Africa.
na hasira. Nilikopo
Usiibe tu, usikabe watu.
na hasira. Alafu nilikopo kama na jazba fulani hivi.
Unawaonea hasira watu.
Na jazba fulani.
Niambie visa ulivyokuwa unafanya.
Hadi nakumbuka kuna rafiki yangu fulani hivi. Kuna rafiki yangu fulani hivi alikuwa mshikaji wangu sana. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nachota maji. Kwa nachota maji, kwa nazinguana, lakini siku hiyo nilimbadilikia, sijawahi kumbadilikia.
Siku moja.
Lakini siku hiyo amini.
Yaani yeye mwenyewe haamini.
Alafu nilikopo kipindi kile tunanyoa sio saluni, tunanyolewa na viwembe na vitana. Nilikopo nimeweka kiwembe mfukoni kwa ajili ya kwenda kunyoa.
Kunyoa. Kwa kitoa kiwembe.
Nikakitoa kiwembe nikataka kumjeruhi. Akaniambia, ndugu yangu umefika huko?
Umefika huko.
Nikamwambia yani mimi sielewi kabisa, we niache tu.
Au Jafari kipindi hicho kuna vitu ulianza kutumia?
Hapana.
Kwa nini akili imebadilika hivyo Jafari? Au umeanza kuvuta vitu ulianza?
Hapana. Asilimia kubwa ya rafiki zangu na mimi nilikuwa naonekana kwamba natumia. Kwa sababu watu kampani yangu asilimia nyingi walikuwa wanatumia.
Wote watumiaji. Lakini ni kweli Jafari ulikuwa ugusi kabisa.
Nilikuwa sigusi. Nilikuwa sigusi kabisa. Nilikuwa sigusi.
Nimeogopa unamtolea mtu kiwembe, akili ya bangi ujue hiyo.
Hapana. Yaani nilikuwa siku hiyo akili yangu iko vibaya sana.
Ilihama
Ilihama. Alafu ukizingatia ndo haijapita muda mrefu kutoka.
toka Dingi afariki. Kwa una wenge.
Kwa hiyo yani nilikuwa nina wenge, nilikuwa nina hasira. Kwa hiyo mtu yoyote hata akinizingua ile kitu cha kunizingua nilikuwa naona kama ananikejeli kweli.
Yaani hata kama huyu
Ananisanifu huyu. Umeona?
cheka.
Nishasahau kwamba huyu ni mtu ambaye mimi mwenyewe namtaniaga.
Mwanangu huyu, yani tunatania.
Naona kama ananisanifu. Unajua? Nilikuwa na hasira fulani.
Nimekuelewa.
Alafu ukizingatia nilikopo nimeisha sana. Kuna baadhi ya rafiki zangu wakawa ile utani utani, tayari mwanangu wewe tayari umeshaukua. Nikamwambia nimeshaukua hata wanawake wenyewe bado sina mpango nao.
Siwajui, yani nimeukua vipi sasa?
Umesha.
Hiyo ilisababisha sasa mama akaona huyu sio, tukakope hela. Tulianzia wapi?
Yeye pale kulikuwepo kuna mama huyo marehemu ni Mchaga. Umeona? Yule aliona njia sahihi ni kumfuata yule kwa sababu yule ndo alikuwepo ni mwanamke ambaye kwanza alikuwepo ana duka, mumewe ana duka. Alafu alikuwa ni hizi 100,000 200,000. Pamoja kipindi kile zilikuwa ni hela nyingi, lakini yeye zilikuwa hazimpigi chenga. Unajua Wachaga walivyo watafutaji sana.
Hazipotei.
Kwa hiyo alikuwa ametulia, alikuwa na sehemu ile maalum ya kipato. Ana duka linaenda vizuri.
Uhakika.
Uhakika. Kwa hiyo ni mtu ambaye wakati wa matatizo ndani 200,000 300,000 hakosi.
Kawaida.
Kwa hiyo of course solution la kwanza ilikuwa ni yule.